Vipengele ambavyo ni vigumu sana kwa wanakamati hizi na kunyapia ambazo wameniambia nikiwa pembeni, wanasema kwamba kipengele cha kushika fedha ni kipengele kigumu sana, na usipoangalia unaweza ukashangaa jambo haliendi, yani fedha zikapotea pasi na kujua. Na hapa sasa hivi nipo na mweka hazina Yasin, anakwenda kutuambia the way ambavyo jambo hili wamekwenda kulikamilisha, limeharimu kiasi gani hasa mpaka leo hii kuweza kutimia. Tuambie, jambo hili limefana, limekuwa kubwa kinoma, ni kiasi gani cha fedha ambacho kimetumika mpaka kufanikisha jambo hili hii leo?
Jambo hili kweli limekuwa kubwa na limefana vizuri kama hivi unavyoliona. Yaani mimi kama mhasibu, kiasi cha pesa ambacho kilichotumika ni zaidi ya milioni 5 kukamilisha hili jambo. Kwa hiyo jambo sio dogo, jambo ni kubwa, na vijana wa Kondoa mjini wameliona sio jambo dogo, yani ni jambo kubwa. Tuna inspire vijana kwa categories tofauti tofauti hivyo.
Sawa, labda fedha hizi ambazo umetaja zaidi ya milioni 5, ni kuna mtu hapo nyuma ama ikoje?
Pesa hizo zimetokana na wanakondoa, yani mataasisi mbalimbali ikiwemo CRDB, TC Bank, NMB, Tawa, Kolo na sehemu nyingine tofauti tofauti, akiwemo na mbunge wetu wa Kondoa mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Bwana, huyo ni Yasini, yeye ni mhasibu katika swala hili ama jambo hili la Kondoa Inspiration Award. Unaambiwa jambo hili peke yake limegharimu takriban zaidi ya shilingi milioni 5 mpaka kukamilika. Michael George, OG Tanzania. Shukran.
Vijana tunasema jipimie saizi ya kupambana.